Hey, bwana, what's up, what's up? Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? Bwana, mimi naitwa Sino Mare. Unaweza kaniita Run Town. Nasikia leo bwana tuko na exclusive interview na vijana ambao wapo nyuma yangu hapa. Tunakwenda kupiga mastori na wao, mambo mengi zaidi. Kaa pale kwa wao ambao hawaja subscribe, like na kushare na wengine ili waweze kutusupport zaidi. Yeye, twende na hili hapa. Okay, kwanza hii ni exclusive interview ambayo iko classic sana. Mbona mnacheka sasa? Tatizo ni nini bro?
Hamna chochote bwana.
Yeah.
Tumesikia raha kuona tumekutana tena asubuhi ya leo.
Okay. Bwana, unaitwa nani?
Yeah, kwa majina yetu Days Classic aka Photographer.
Photograph.
Yes.
Ya, kwa majina naitwa Luck Boban aka Videographer.
Like Boban. Bwana, mimi niko na vijana hapa kutokea Indianapolis bwana, wamekuja hapa Dayton, Ohio na tunakwenda kupiga nao mastori ya hapa na pale. Bwana, kumekuwa na story nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii hasa video
Ombaka batesa de eba. Byana bisunyatanyata tabile mumanyiwe bale molonda ili itubeni.
De Indianapolis.
voice kuhusiana na vijana kutokea vijana wanaoishi huko Indianapolis kwamba ni vijana ambao wanazurura sana, wanatembea sana na si kutembea kwa baiskeli wala gari ila kwa miguu. Bwana, kuhusiana na hii story ya vijana wa Indianapolis kutembea kuzurura ni ukweli ama uongo?
Hiyo ya maybe ni kweli ila tena sio kweli.
Ukisema maybe inamaanisha ni ukweli bro.
Hapa sio kweli sana kivile maana hiyo ni kweli tunatembea sana.
Ya, mimi sina neno.
Kweni serious, kweni serious.
Toto ile kiradi.
Tuendelee, tuendelee.
Ya, mimi kiupande wangu sina neno lolote kuhusu hilo, maana mimi siyawaigi kupostiwa eti natembea miguu kwenda sehemu au huku na kule. Ya.
So wanaposema vijana wa Indianapolis wanamaanisha vijana gani? Wote ama ni baadhi yao
Oh, basi yao.
ndio wanafanya hivyo?
Ya.
Wewe mwenyewe wewe ambao unaishi pale Indianapolis, umeshawahi kushuhudia vijana wenzako wakifanya hivyo?
Mimi siyawaigi. Maana sehemu nayoishi tunaishi umbali sana na nani ndio wanasema wa Afrika ya Babondo. Ya.
Unaishi mbali na so we wao uishi karibu na Waafrika?
Hapana.
Oh, okay. So una miaka mingapi hapa USA?
Hapa USA hivi naeneza miaka 3.
Miaka 3 hapa USA. Na wewe?
Mwaka mmoja na nusu kidogo.
Mwaka mmoja na nusu. Vipi shule? Shule bado tunaendelea na shule ama tumeshaacha?
Ya shule yani shule hapo mambo ni ente kweli. Tunaendelea na shule fresh sana.
Bado mko shule? Vipi wewe umeshamaliza?
Mimi bado kuna baki tu miaka 2 ndio nimalize shule.
Hapo safi sana. Sasa hivi hebu niulize hivi mnategemea kufanya nini baada ya kumaliza shule?
Ya.
High school.
Baada ya shule Mwenyezi Mungu ndio anajua. Mimi sina lolote la kuambia sasa hivi.
Basi we unafaa uanze kupanga kabla ya Mwenyezi Mungu kubariki kila ambacho unataka kukifanya. Sasa tunauliza we mpango wako kwa wewe kwanza, mpango wako ukoje?
Ya, nikimaliza school ninapanga kufanya kazi kidogo, alafu mambo mengine baadaye.
Kwa hiyo college hatuende.
Yaani namaanisha hivi, nikimaliza kunania school nafanya kazi kidogo alafu tunaingia college.
Aha, vipi wewe?
Yaani hapo mimi kuhusu high school kwanza mimi mwenyewe nina akili sana. Yaani hapo kutoka high school college moja kwa moja.
College moja kwa moja.
Jamii.
Unajua college si kama high school. High school tunaenda free, tunaenda bure, tunasoma kwa bure. Vipi kuhusu college? College ni pesa bwana. Zipo mnazo za college?
Ya, pesa ninazo sana za college maana nishaandaa kila kitu iko ente. Ya, hapo ndio.
Vipi wewe?
Mimi kwa ufupi pesa zipo.
Za college.
Ya.
Hapo sawa. Hata tuhamie kwenye mitandao ya kijamii kidogo hapa. Sasa hivi vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii kwa muda mrefu zaidi. 24 hours. Anaweza kaanzia asubuhi mpaka jioni, jamaa yupo kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni mtandao gani ambao wewe unautumia sana kwa muda mrefu kuliko mitandao mingine yoyote ile?
Snapchat na Instagram na WhatsApp.
So yote unatumia kwa muda at the same time?
Kila mtandao na muda wake. Yeah. Na spendi Instagram nafaa saa 1.
WhatsApp natumia nani dakika 30. Snapchat dakika 15 basi.
Dakika 15. Wow. So hivi unakuta mtu ananunua simu $1,000, simu anaanza kulipia kila mwezi, kila mwezi analipia dola 50 kila mwezi ili kupata internet. Hivi ni faida gani ambazo wewe ushawahi kuzipata kupitia mitandao?
Faida inazo tuseme sijawahi kupata faida yoyote ile kupitia mitandao, ila ninatumaini
Utapata faida.
ya faida ipo
So hiyo faida itakuja kupitia njia gani? Unafanya biashara kupitia mitandao au
kwa vitu ninavyovifanya.
kama vipi?
Wewe unajua mimi ni mtu mwenye business zangu.
Business gani sasa?
Business nishakuwa mimi mwenyewe ni videographer.
Aha.
Yeah, huwa wananibogi kwenda steady, kwenda kufanya kazi, vitu kama hivyo.
Hapo sawa. So unajiita nani kwenye Instagram?
Yeah. Black Boban. Kinitafuta nani kwa page yangu ya kazi zaidi sana naitwa Data Screenshot. Mzee wa Madude.
Data screenshot. Wow.
Data Screenshot.
Hey, direct. Oh my God, I'm sorry for that. Unaongeleaje kuhusu mambo ya relationship kwa sasa hivi? Ni moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua akili za vijana sasa hivi. So wewe unaongeleaje kuhusu relationship? Vipi, upo single kwanza?
Yani kwa kufupisha haraka haraka zaidi sana. Nipo single.
Single.
Yeah.
Hakuna vijana nyinyi.
Hapana, mimi bado nafocus na masomo yangu.
Hapo sawa, una focus na shule. Hivi kuhusiana, tuongelee kuhusu mahari. Sasa hivi mahari zinaendelea kupanda na imekuwa kati ya changamoto ambazo
Ningependa kwanza urudie kidogo maana bado sielewa. Unaongelea mali au?
mahari, yani pesa yes, yeah. Ni kati ya vitu ambavyo sasa hivi vinaleta changamoto hasa kwenye jamii yetu ya Wabembe, maana pesa zinaendelea kupanda tu, wanapandisha wanapandisha. Wewe kwa upande wako ili swala lina kuuzi akili ama kwako unaona liko sawa tu?
Kipande wangu mimi linanisumbua sana. Maana haiwezi kawezekana mtoto mwenye ajui kupika, mwenye ajui maba ndindindi. Anakuja kuolewa bei kubwa. Kama zama 20K nini. Sasa kipindi maana sisi bado tunakuwa. Ikifika wakati wetu sisi itakuwa matori something huko okay.
So wewe unataka wawezeshe watoto kulingana na tabia zao au?
Mimi ningependa kusema kitu kimoja, wote washuke bei kwa sababu haiwezi, mtu na yani ile ni kuzisha mtu.
So kama angependa kushusha bei, kama angesema ana vijana mseme ni kiasi gani ambacho mngependa kuwa mnatoa kiasi cha pesa, wewe ungependelea watoe kiasi gani?
No good. Yeah, ikikuwa zaidi sana 15K basi.
15K.
Nao
So wewe kwa upande wako unaona ni rahisi kupata hiyo 15K?
Hiyo ni rahisi.
Wow.
Lakini itachukua muda kidogo.
Wewe umekuwa mtu wa kwanza kusema hivyo, maana nimewahi kuwahoji vijana wengi na wakasema 10,000 ni nzuri zaidi. Kwa nini umependelea hiyo 15,000?
Nimependelea kwa sababu hiyo inaweza kuwa nani afadhali kidogo.
Okay. Vipi kwa upande wako ikiwa wangekwambia kwamba tushushe kiasi cha pesa, wewe ungependelea kiasi gani?
bei hiyo washusha de kwa 3,000, 2,000, good job.
3,000, 2,000.
Yeah, good job.
Unaweza kuzipata?
3,000 mimi nasoma kwa, ila washushe bei, maana watu wengi wanasema sana oh, bei ni nyingi, watu wana
Maana wewe bado unasoma. Hivi tangu kutoka Afrika umeshawahi kufanya kazi hapa US?
kufanya kazi. Ah, sina kazi yoyote, mimi na enjoy tu.
Kwa hiyo haya maumivu ambayo wengine wanasikia wewe bado hujaanza kuyasikia.
Yaani kwani hiyo maumivu unasikia wewe?
Yeah.
Maumivu unasikia?
Yeah. Mimi nasikia maumivu kwa sababu ikiwa kama naamka saa 8 ya usiku kwenda kazini alafu natoka saa 8 ya mchana, so unaona kama lazima nihisi maumivu hapo.
Ya kwani hizo saa za kwenda wamekupangia au mwenyewe umejipangia?
Hiyo ni company imenipangia, so sina haja ya kujipangia kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji pesa na nahitaji kazi, na nikifanya Nikifanya nini, nikijifanyia eti nijipangie mimi mwenyewe, huenda company ikaamua kunifukuza kwa sababu hawatataka mimi nijipangie kila kitu. So ndo hivyo. Hebu tuame kidogo, tumeshamalizana na hilo. Kuhusiana na wasanii wetu ambao wapo huko camp. Hivi kwa upande wako ni msanii gani ambao wewe unamkubali?
Unajua wasanii wapo wengi na mimi ni kama vile na promote sana wasanii wote. Wote wana support kiivo.
Taja msanii mmoja tu.
Msanii mmoja kama vile Follow katika Pulu Matiti iko fresh sana na mkubali peti yangu na tena ni peti wangu karibu sana, tunajuana, crew muziki yote najua mwanzo hadi hivi.
Kwa nini unamkubali Full Bugatti Matete?
Ya dogo nikubali maana asha kunisaidia vitu vingi Follow katika Pulu Matete, ndio maana kwa peti yangu.
Vipi kwa upande wako msanii gani mwenye unamkubali?
Mi kwa upande wangu namkubali sana Follow.
Kwa hiyo nyinyi nyote mnamkubali Follow.
Yeah, hadi hapo nyumbani kabisa.
Okay, acha tufanye hivi. Basi mnitajie msanii mwingine mmoja tofauti na Follow, msanii mwingine mwenye wewe unakubali.
Kwa msanii mwenyewe namkubali sana Nyagoman, yeye anaimba, anajitoa sana kwenye kazi zake.
Vipi wewe?
Moda.
Moda. Okay, ni nyimbo gani ya Follow Bugatti Matete ambayo wewe unaikubali?
Yaani kama zote yani.
Gani?
Tuanze kuile seme kumenoga, nyumbani kumenoga. Dance class kumenoga.
Vipi wewe kwa upande wako?
Un jour.
Nzuri ya Follow Bugatti Matete.
Yeah.
Ya Nyago Meni.
Nyagoman.
Uje tu bana.
Ya Nyagoman ile moja ile ya nani ile. Tuseme kwa muda mrefu siji kusikia muziki yake.
So, okay.
Ile ya Emodo ile.
Kumekuwa na tetesi za kwamba Follow Bugatti Matete pamoja na Nyago Meni wamekuwa wakiwa na nini, wakiwa na wanasema nini bifu, wakiwa na bifu hapa na pale. Ukiangalia kivizuri Nyago Meni ni mkubwa kiumri kwa Follow Bugatti Matete. Wewe kwa upande wa yani na kiumri zaidi Follow Bugatti Matete ni mdogo sana kwa Nyago Meni. Wewe unaongeleaje kumuona Follow nani Nyago Meni ambaye ni mkubwa kwa Follow Bugatti Matete akiwa na bifu na mdogo wake? Unaonaje kuhusu hilo?
Ya mi kwa upande wangu waga sifuatilii ujinga kama huo. Kitu ninachofuatilia ni kuimba kwao na maneno wanayosema katika nyimbo zao ya.
Hilo tu.
Ya.
Hilo linakufurahisha. Vipi wewe?
Kwanza music kama music bila kiki hamna kitu. Na bila bifu muziki hauendi mbele. Kama vile Diamond, Alikiba, Harmonize, inabidi kuwe bifu man.
So wazidishe bifu zaidi.
Yaani Desi Classic akasema hivi, bifu izidi. Yaani fois 4 fois 4 fois 4 fois 4. Okare ke ke ke. Si sasa. Yeah, no good. No good.
Okay, hiyo nzuri hiyo. Basi kuhusiana na ushauri. Sasa hivi vijana wengi wameshaanza kujiamulia kufanya chochote wanachotaka kwa sababu wako USA. Ni ushauri gani ambao ungependa kumpatia kijana yeyote ambaye wewe unahisi labda anatumia kinywaji kama vile pombe, anavuta sigara, nini vitu kama hivyo?
Yeah, kwa sababu hata Bible na chimya. Okay. Hata Bible ilisema kwa sababu kuna habari imetrend TikTok, Instagram, pombe na soda ni kitu hichi. Yaani hapo si wote tunaenda motoni.
Alafu
Ya mimi ningependa kugusia wa vijana sana wa Idaho hapa Ohio. Ohio Dayton. Vijana wengi wamejaribu kwenye pombe pamoja vijana wa Indiana pia. Lakini sijui kama huyu bro naye anagusa kidogo kidogo au. Maana sisi tumepata mahubiri kutoka TikTok na Instagram. Pombe na soda kyote ni kitu hiki.
Kimoja.
Yeah. Hiyo kitu imetufunza sana.
Kwa hiyo haina tofauti hiyo.
Yeah.
Akikunywa yote hiyo ni ila tofauti ni rangi tu.
Mimi kwa upande wangu naona tofauti.
Ni kulewa maana.
Ni kulewa, maana naona wao wakikunywa ile dudu zile madude zile. Waga naona kama vile akili zao zinaendaenda, ziko puso puso.
Zinapekenya.
Unajua puso puso. Yeah.
So unawapa ushauri gani vijana?
Mimi ningependa kuwashauria sana wampende Mungu.
So akimpenda Mungu.
Wajenge yao relationship with God.
No good man.
No good, no good man.
No good.
Good job bro.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. So ushauri mwingine ambao mngependa kutoa kwa dada zetu hawa, Ni ushauri gani ambao ungependa kutoa kwa dada zetu hawa?
Ya nitoe kama vile nini, ushauri wa nini, maana sielewi.
Ushauri wowote tu kwa dada zetu ambao wanategemea siku moja atakuja kuwa Wache nini?
Obo. Ya, sorry. Kuhusu dada yetu eh. Inabidi wakae fresh, waweke vitu fresh kwa sababu wakasema eti tabia zao sio nzuri kivile. Waenda kwenye sherehe wanaweka mapasula huko na kule. Sasa so good. Hata unasemaje? Ah, mbona hii gari man. Au sio? Na shobo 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 shobo.
So wewe unasema, wewe una ushauri gani kwa dada zetu?
Yeah, mimi kwa upande wangu ningependa kuambia wawe wanavaa kile wanachojisikia na kile kinachofurahisha watu. Kama wana Hizo somo ni mbaya.
Hata ya umu sawa.
Lakini pasula kufika huku sawa, hakuna shida.
Umesema wanachojisikia yani
Yeah, ila kufika huku ni sawa.
Good job bro.
Yeah. That one is good.
hapo safi. Kama kuna chochote kile ambacho mngependa kuongea basi haina shida.
Okay, na jambo langu kwa sababu huyu jamaa wa Dayton amesema eti vijana wa Indianapolis wanatembea sana. Sasa hapo mimi kuhusu jambo mimi sipendi au mimi sitembeagi kama vile, ila hiyo habari imetoka kwa bwana Tokos TikTok pale, Tokos Padre Pado. Tokos Padre.
Tokose baro de baro.
Tokos Bado Bado. Mr. Madude, Mr.
Mr. Man.
Oh my goodness. Yeah. Tokos nilimwona kwa mtandao wa TikTok anasema eti oh, vijana wanapromote Indianapolis, na hiyo ni kweli. Indianapolis ni famous kabisa. Yaani Marekani mzima inajua ile ni kali. Makofi kwangu baba.
Makofi kwake, yeah. Yeah.
Chochote ambacho ungependa kuongea.
Zaidi sana niliona wewe unagusia sana kuhusu
Wasanii wa
mali. Wewe kama wewe upo single au uko teke?
Niko single. Mbona unaanza uliza mtangazaji tena?
Inawezekana kwa sababu wewe umetuuliza. Haijamaanisha eti wewe ni mtangazaji usikauliziwa swali.
Haya basi jibu hapo.
Yeah, uko single au uko teke?
Mimi niko single.
So una ushauri gani kwa hao wanaoana sijui ma 20K, 21K? Una neno gani kuhusu wao?
Mimi nafikiri
Na pendekezo lako lingekuwa lini?
Ni malizia, malizia.
Pendekezo
Malizia, malizia. Malizia, malizia. Okay. Okay.
Ya, pendekezo lako lingekuwa lini?
Ni lini ama nini?
Waache hao tabia na lini? Waache tabia yao ya kuwa na pesa nyingi. Ndio.
Okay. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema mahari, kulingana na mahari jinsi zinavyoenda zinapanda panda, kusema kweli si jambo nzuri kwa sababu linaharibu hasa umuhimu wa ndoa ni nini. Kwa sababu ukiangalia hawaangalii tena umuhimu wa ndoa ni nini, yani yale masuala muhimu zaidi ya ndoa ni yapi zaidi. Unaona? Mimi naweza sema 100% ya waliodumu kwenye ndoa sasa hivi hadi leo hii ni wale ambao waliolewa tangu miaka ya 1975 huko.
Huo ni uongo. Huo ni uongo.
Subiri nimalize. Subiri nimalize.
No good.
Wote kitu kimoja.
Ona, unajua subiria. Subiria ni tuongee kidogo. Subiria niende ni stop hii. Hatuwezi tukaendelea hivi.